Tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara, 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 kwa mazao yako.
Naitwa Abbas Kotema, ni afisa leseni mwandamizi kutoka BRELA. BRELA, moja jukumu letu kubwa ni kutoa elimu kwa umma na vile vile kuwajengea elimu, kuwajengea uwezo maafisa biashara katika halmashauri zote kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria zetu vizuri. Moja ya sheria ni sheria ya leseni za biashara ya mwaka 72 na marejeo yake ya sura 208 mwaka 2002. Kwa hiyo tumekuja hapa tumewakusanya maafisa biashara kutoka mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Iringa ili kuwajengea uelewa wa sheria ya leseni ya mwaka 72, vile vile kufanya kushauriana nao changamoto wanazozipata katika utendaji kazi, lakini pia kuangalia njia nzuri ya kuboresha sheria yetu kama kuna changamoto. Na pamoja na hayo tumeweza kuwajengea uwezo majukumu yanayofanywa na BRELA, shughuli ambazo zinafanya BRELA, sheria ambazo zinasimamiwa na BRELA, lakini pia tumewaelekeza jinsi gani mifumo inafanya kazi, kwa sababu sasa hivi BRELA inafanya kazi kwa kutumia mifumo online registration system. Tunatoa leseni kwa kutumia njia ya mfumo Tanzania National Business Portal kupitia dirisha la taifa la biashara, ambapo mteja anaweza kupata leseni yake ya kundi A kupitia dirisha la taifa la biashara online. Lakini pia anaweza kusajili kampuni yake, anaweza kusajili jina la biashara, anaweza kusajili nembo na huduma, anaweza kusajili hataza kwa kupitia mfumo. Kwa hiyo tumewajengea uwezo wa mifumo, jinsi gani mifumo inafanya kazi, ni jinsi gani mteja anaweza kutumia mifumo. Tumefanya hivi kwa sababu BRELA tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Tumeweza kuwajengea hoja, kuwajengea uwezo kwa sababu wao ndio wako karibu na wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo katika kila halmashauri tukiweza kuwaelimisha maafisa biashara, tutahakikisha kwamba wafanyabiashara wote watakuwa wameelimishwa vizuri na watafanya biashara kwa kufuata sheria.
Tumeweza kuona mmefanya kazi kwa muda mrefu kidogo. Labda lengo kubwa ni kuwafikia watu wa namna gani kwa haraka?
Lengo kubwa kwanza tumetoa elimu kwa maafisa biashara. Maafisa biashara wao ndo wako karibu na wafanyabiashara. Lakini pia huwa tunatoa elimu kwa wafanyabiashara. Lakini leo tunatoa elimu kwa maafisa biashara ni jinsi gani ya kuweza kuitambua na kuielewa sheria yetu ya leseni za biashara ya mwaka 72.
So, kuna kitu kimezungumziwa humo ndani wakati semina inaendelea. Katika utambuzi wenu wa wafanyabiashara pamoja na utoaji wa leseni, kuna kundi ambalo kwa asilimia moja au nyingine limekuwa linaachwa sana, au wavumbuzi wa vitu mbalimbali, au mnaangalia kwa jicho gani? Kwa sababu sehemu kubwa sana nchini kumekuwa kuna wavumbuzi wa vitu hivi wengi sana, lakini bado hawatambuliwi.
Asante sana. Hiyo ni kitu kweli tulikiona kilikuwa na tumejaribu sana kueleza maana ya hataza ni nini na kuweza kuwajengea watu umuhimu wa Kusajili vumbuzi, kwa sababu kwa mfano kama wiki chache zilizopita tuliweza kufanya mashindano ya uvumbuzi Dodoma, ambapo nia ni kuendeleza vipaji na kulinda haki za wavumbuzi wote ambao wanavumbua vitu mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na juhudi mbalimbali ambazo tunazifanya, kwa mfano matamasha mbalimbali, tutakuwa tunaweza kuwaelezea jinsi gani wanaweza kulinda vumbuzi zao, lakini pia katika vyuo kwa mfano kama SUA wengi wanafanya gunduzi, kwa hiyo tutakuwa tunazilinda gunduzi zao kwa kuwapa elimu ni jinsi gani wataweza kulinda gunduzi zao.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanawiwa sana kuweza kusajili biashara zao kupitia online, lakini wamekuwa wakikutana sana na baadhi ya changamoto. Labda kwa sasa changamoto zile ambazo walikuwa wanakutana nazo hapo awali mmezitatua kwa asilimia kwa kiwango gani?
Asante sana. Kabla ya hapo tulikuwa tunafanya usajili wafanyabiashara walikuwa wanafanya usajili kwa njia ya manual, yani unakuja automatically pale BRELA unaweka una file annual return yako, unasajili kwa namba ya simu, uwe na NIDA. Sawa. Lakini baada ya hapo utasajili kupitia mfumo na utapewa notification kwenye mfumo ili uweze kuconfirm, uweze kuthibitisha usajili wako. Baada ya hapo utaendelea na usajili. Lakini kwa mfano usajili wa majina ya biashara utahitajika tu uwe na NIDA na uwe na 20,000. Kwa kusajili na biashara ni 20,000. Kwa hiyo utaona sasa kusajili makampuni inaendana na mtaji, jinsi mtaji ulivyo. Lakini usajili wa majina ya biashara ni kiasi, ni hela ndogo sana, 20,000. Kwa 20,000 na NIDA. Baada ya hapo unapata usajili, ukishajisajili basi unapata cheti chako online.
Baada ya kupatikana kwa elimu hii, ni matarajio ya sisi maafisa biashara kwamba sasa sisi tunakwenda kuwa chachu ya kusaidia changamoto za wale waliokuwa na uhitaji wa kusajili makampuni, majina ya biashara na kupata leseni za viwanda na zile za kundi A kwa kushirikiana na wenzetu wa BRELA. Hiyo ndo matarajio yetu makubwa kwamba kwa mafunzo haya tutakuwa tumeiva tayari kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwenye uhitaji huo.
Mkoa wa Njombe ni mkoa ambao kwa sasa umekuwa na fursa kubwa sana ya wananchi kuanzisha makampuni. Labda wategemee nini sasa baada ya elimu kupatikana?
Baada ya elimu hii kupatikana, wategemee kwamba huduma ambayo walikuwa wakiifuata Mbeya, wakiifuata Dar es Salaam, wakiifuata sehemu nyingine tofauti na Njombe, wataipata katika maeneo yao ya halmashauri zao. Aliyeko Ludewa atapata huduma pale pale Ludewa na atahakikisha kwamba kampuni yake inaanza kufanya kazi na akaendelea na kazi badala ya kupoteza gharama nyingi za kusafiri afike Njombe, Iringa, Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba wananchi wategemee huduma nzuri kwa kiwango cha jinsi ambavyo wenzetu wa BRELA wanatujengea uwezo. Maafisa biashara wote watakuwa na uwezo wa kumsajili na kumsaidia kupata huduma yoyote ambayo inatolewa katika mifumo inayosimamiwa na sheria zinazosimamiwa na BRELA.
Asante.
Kumekuwa na changamoto pengine ya miundombinu kuyafikia makundi hayo ambayo yapo katika halmashauri mbalimbali. Sijui nyinyi mtakwenda kujiandaaje kuhakikisha makundi yote haya ya wafanyabiashara, makampuni mnayafikia kama inavyotakiwa?
Niseme changamoto ya kimfumo ni kweli ipo. Yapo baadhi ya maeneo upatikanaji wa mfumo, yani labda huduma ya internet inaweza ikawa ni ngumu kwa kiasi fulani, lakini niseme kwa kiwango cha kufika kwenye makao makuu ya halmashauri huwa ipo mifumo tayari ambayo inafanya kazi kwenye ngazi ya halmashauri, lakini tunatarajia kwa kutumia machinery zilizopo, yani utaratibu zilizowekwa kwenye halmashauri, bado tutawapa elimu mtu ambaye alikuwa asafiri kutoka sei kijijini aende mpaka Dar es Salaam, ukimpunguzia safari akatoka pale kijijini afike makao makuu ya halmashauri, bado umemsaidia. Kwa hiyo ninaamini kwamba changamoto za kimfumo zipo, na kwa sababu ipo mifumo ambayo bado tunaitumia, na naamini kilichokuwa kinakosekana katika maafisa biashara ilikuwa ni elimu ya kutumia hii mifumo ya BRELA. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa sababu tumepata hii elimu, tutatumia mifumo tuliojifunza kuhakikisha kwamba tunawasaidia wenzetu. Na Kwa sababu sisi kama tumefundishwa, tumeelewa, na kama mjasiriamali mmoja mmoja ana uwezo wa kuingia akafanya registration, kwa walioko ngazi ya chini, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, tutawajengea uwezo kusudi ikiwezekana kwenye elimu tuliyoipata sisi na wao waipate, wawasaidie wajasiriamali ambao hawana uwezo wa kutumia simu janja kuweza kujisajili. Kwa naamini kwamba kwa elimu hii tukiishusha na kwa wenzetu waliko ngazi za serikali za mitaa, lazima tutakuwa tumepiga hatua kumsaidia mwananchi kwa kiasi kikubwa, pamoja na changamoto za kimfumo.
Naitwa Joseph Martin Kabalo, ni afisa biashara mkoa wa Ruvuma. Awali kwanza nashukuru kwa ujio wa mafunzo haya ya BRELA, kwa sababu kupitia mafunzo haya tunaendelea kupata ujuzi na uzoefu namna ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi zinazohusu usajili wa biashara, utoaji wa leseni, usajili wa makampuni. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tumeanza kupata uzoefu namna gani ambapo tunaweza kutoa huduma hizo kwa wananchi. Awali kabla ya mafunzo haya nilikuwa napitia changamoto kubwa sana. Nilikuwa nikipata changamoto wakati wa kusajili majina ya biashara kwenye mfumo. Kwa hiyo nalazimika kuanza kupiga simu ofisi za BRELA makao makuu watuelekeze baadhi ya procedure ambazo tunakuwa tunazisahau. Lakini kupitia mafunzo haya nitakuwa nimepata uzoefu wa kutosha na ninaamini nitasajili biashara, nitatoa huduma zote zinazotolewa na BRELA kwa urahisi zaidi kupitia mafunzo haya. Asante.
Kwa majina naitwa Zaituni Hamza, afisa biashara halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Ninashukuru pia BRELA kwa kuweza kutuita katika mafunzo haya, kwa sababu nina imani atatujengea uelewa na atatujengea uwezo wa namna ya kutekeleza majukumu yetu ya kila siku na kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wafanyabiashara wetu na wananchi kwa ujumla.
Kwa upande wa Nyasa, wananchi kujitokeza kusajili biashara zao na kupata leseni, mwamko wao ulikuwaje kabla hujapata hii elimu ambayo umeipata leo?
Mwamko ulikuwepo kwa kiasi fulani, japokuwa kuwa kuna changamoto kwa sababu ya uelewa wa namna ya kuwasajili kwa kidogo ni changamoto, lakini natumai kupitia mafunzo haya sasa hivi wataweza kupata kuhamasishwa na vile vile kuweza kusajiliwa wakiwa kule kule wilayani.
Na ni njia zipi labda utaenda kuzitumia ili kuweza kuwashawishi wateja wengi waweze kujisajili biashara, waweze kusajili biashara zao kwa mfumo huu wa BRELA wa mtandao?
Njia ambayo nitaweza kuitumia kwanza ni kuwaita na kuweza kukaa nao, kufanya nao vikao na kuwapa umuhimu juu ya kuwa na majina ya biashara, lakini na vile vile kwa wale ambao wana uwezo na wanawiwa kuanzisha makampuni yao, kuwaelekeza juu ya namna bora na urahisi na kuhamasisha kwamba kwa sasa huduma hizi zinapatikana hapa hapa wilayani, hawatatumia gharama kubwa kuzipata huko sehemu za mbali, watazipata pale pale wilayani kupitia afisa biashara.